Wewe nikwambie kitu.
Bwana.
Ah, nisikilize. Unajua hivi vitu kwanza havitaki hasira. Wewe tuliza jazba, alafu ukishatuliza jazba, angalia chanzo nini. Ukishajua chanzo nini, fikiri mara mbili, ni kawaida yake, ni mara zote ndo anafanya hivi au ameteleza? Kwa sasa kama ameteleza, samehe.
Sasa umeona Nanga, wewe mwenyewe tupo pamoja na mahusiano yangu mimi na yanaanza, wewe shuhuda ujue.
Mm, mm,
Tangu tupo Mbeya, tumeenda Mbeya, mimi napatana na ule binti, muona bwana, paka nakuomba ushauri bwana, huyu hapa kwa nini mimi nisingie naye tauni?
mm, mm.
Unaniambia bwana, kama yupo vizuri mchukue, si ndio?
Ndio, ndio.
Paka nakuja naye huku tunaanzisha maisha, umeona.
Mm,
Dakika za mwanzo mi kweli nilikuwa sijatulia.
mm,
Umeona bwana, we mwenyewe ulikuwa unaniasa bwana, kama kweli umemleta mtoto watu huku mjini na unampenda na nini, kwa nini uache uuni?
mm.
Kipindi hiko analalamika sana, unajua masuala yake ya wivu, unajua ana wivu mbaya.
Ndio. Mm, mm. Ndio.
Umeona? Umeona kipindi kile mpaka anajikuta anasema anataka ajizuru na nini, umeona?
Mm,
Yote yale mimi nikaona bora nifanyaje, mimi niache mambo mengine yote nitulie, sawa.
mm,
Najua kabisa mimi nipo na mtu. Sasa eti kumbe navyojipanga mimi kutulia, nimetulia, kumbe ndo mtu sasa anaamua yeye aonyeshe makucha yake.
mm, mm,
Umeona? Ndo kama hivyo unakuta sometime mtu simu zinapigwa hazieleweki.
mm,
Umeona? Yaani amekuwa na janja janja kiasi kwamba sasa anasahau kaja kwa nani, anasahau imekuwaje. Umeona? Mimi nimejipiga mpaka sasa hivi yeye ana ile sehemu anasema anakaa kama ofisi.
mm, mm,
Si umenielewa? Sasa kama anakaa pale kama ofisi ile kamtafutia nani? Si mimi.
mm.
Umeona? Ili mradi mambo huku mjini yafanyaje? Yawe yananyoka.
Ndio.
Sasa isije kuwa eti kama sijui ndo kapata watu huko anakuwa ananidharau mimi, hiyo inakuwa sio kweli. Mimi mbona nimeamua kuacha mambo mengine yote? Haiwezekani eti unasema bwana wewe huyu bosi. Ah, huyu nafanya naye kazi.
Mm.
Huyu nini? Hata kama huyu Ashura huyu nani huyu nani ndio unaongea naye usiku kucha. Hiyo inakuwa sio kweli.
Wewe ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe sasa wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje yani wewe?
Ah. Yaani hapo yani mimi kwa kweli nimeshinda. Yaani haya mambo naona kabisa yanapoelekea sitaweza.
Mm.
Yaani sitaweza kabisa.
Mm.
Yaani uvumilivu mimi unanishinda kabisa.
Mm.
Kwa sababu mimi naenda nakutana naye mwanangu kwenye shughuli. Yaani nimealikwa mimi huyu.
Ndio.
Yeye namkuta
Oh.
na hatujaagana, hatujaambiana chochote, mtu namkuta pale.
Ndio.
Huo nafikiria nini?
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja je. Unajua bwana, mahusiano sio issue ambayo unaweza ukashauri. Unajua mapenzi hayashauriki.
Amna, yani bora mtu tu kama anafanya mambo yake, anafanya mambo yake bana, anakuwa mwazi.
Eh, eh, eh.
Bana mimi kwa sasa hivi najimudu, labda ana uwezo wa kukaa tafuta chumba chake akakaa na mimi nabaki na chumba changu sawa, yeye anaanzisha maisha yake.
Mm, mm,
Mimi nipo lazi aanzishe tu maisha yake na yani kwa sababu mimi nishachoka sasa hizi habari.
mm.
Umeona? Yaani bora tu move on.
Ndio maana nasemaje, mimi kwanza naelewa unachokipitia, naelewa unachokizungumza, lakini kitu ninachotaka kukimaanisha mimi ni kwamba wewe je, sasa hivi yani nashindwa ni kushauri kitu gani, kwa sababu hujui swala la mapenzi, wewe ndo unajua unavyojisikia na wewe ndo unajua ulikomtoa, mahusiano yenu yalivyoanza mpaka kufikia hatua hii, mpaka umemfungulia biashara, ni kuna namna ambayo nyie mmeona hatua zenu mna. Sasa mimi inakuwa ngumu kushauri, na mapenzi sio kitu cha kushauri, haya shauriki haya, kwa sababu mimi naweza nikatia neno nikashauri, kumbe mimi ndo nikawa mbaya.
Hamna, ujue mimi mpaka natoka huko najua kabisa wewe mimi mkubwa wangu na mambo mengi umekuwa ukinielekeza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo yani unavyonielekeza wewe inakuwa kama somo ambako mimi nachanganya na yangu.
Ndio maana nakwambiaje, yani ndio maana nakwambiaje, yani bora ukae udiskasi kateleza wapi, alafu alikoteleza uone
Yule kateleza sana, yani wewe ndo unachoshindwa kunielewa. Yule kateleza sana kiasi kwamba inafika hatua mtu unachoka.
huu mtaki.
Ah, mimi simtaki huyo punda mwenye abeba mizigo, kuna muda anakaa chini. Yaani uvumilivu unakuwa mwingi sasa.
Na wewe ushamvumilia sasa mpaka umechoka.
Mimi nimechoka, yani mimi nishachoka. Yaani mpaka dakika hii nishachoka. Yaani naona kabisa siwezi.
Eh?
Kweli tena nakwambia. Siwezi kabisa.
Hapo mimi sijui nisemeje mwanangu. Maana yake ujue bana
Na bora hata tungekuwa tumeoana yule ndio hivyo tumechukuana tu tunaishi. Sasa tungekuwa tumeoana ingekuwa. Ndio maana ni bora yani kila mtu
Hayo. Mambo yasifike mbali. No. Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa sana. Yaani vile unavyozungumza mimi nakuelewa kweli kweli. Yaani najaribu kuvuta picha hapo lakini da, pole mwanangu, pole sana.
Mimi sipendi bwana mambo kama haya bwana.
Pole. Mimi mwanangu sikufichi bwana. Yaani hapa je, wewe unaweza usinielewe lakini bwana kutia neno kwenye masuala kama haya, la mimi bwana muoga sana.
Hamna, wewe ni shauri tu mwanangu.
Yaani mimi muoga kweli, yaani siwezi kukushauri chochote.
Ni shauri chochote.
Yaani mimi kitu ambacho nimejifunza kwenye mambo kama haya, mapenzi hayaingiliwi, mapenzi hayashauriki.
Hamna, yani wewe ni shauri tu chochote mwanangu, kwa sababu mimi nishachoka. Yaani nishachoka kabisa.
Ah, mimi issue ya mahusiano rafiki yangu.
Na hata kusema navumilia, mimi nishavumilia sana.
Kwa hapo yani ndio umefikia top top yani.
Da. Wewe unafikiri masiala ujue.
Da.
Mimi nishachoka mwanangu.
Yaani je bwana unanipa mtihani kweli yani.
So mtihani nanga, sasa wewe si ndo mtu wangu wa karibu. Yaani ndo mtu wangu wa karibu, sasa kwa usiponishauri wewe atanishauri nani?
Ndio, ndio.
Au mimi niende nikamfikishie nani changamoto zangu?
Kweli.
Yeye. Umenielewa?
Da, mimi nakuelewa, lakini unajua bana je, mimi niko pale pale. Wewe huyu mwanamke ndio unamfahamu. Umeona bwana? Yaani mimi ukiniambia hivyo mambo yote unaoniambia mimi kawaida hivi, sioni changamoto yake. Ndio maana nakwambia hata kushauri nashindwa. Ni bora hata mtu ambaye unajua matukio yake, maugomvi ugomvi yenu.
Matukio anayo kibao, mimi ninavyokuambia.
Wewe hujawahi kusema. Sasa issue hii ya haraka haraka tu hapa kuja kusema ushauri inakuwa ngumu.
Si ndio hivyo navumilia. Mimi ndio maana navumilia. Ila sasa imefika hatua mimi nimeona siwezi.
Da.
Anashindwa.
Kwa hiyo unataka uachane naye. Kila mtu afanye mambo yake.
Au unanishaurije?
Aondoke kwa hiyo. Kwa hiyo yani atapanga hapa hapa, wewe unataka aondoke Mbeya.
Yaani kama atakaa huku huku da na sehemu nyingine anaweza akajitafutia riziki sawa.
Sio pale. Wewe unachotaka usimuone. Sasa vipi kama utamfukuza alafu ataenda kuishi sehemu nyingine, akakutana mwanaume mwingine akaolewa?
Sawa, lakini mimi si nimemshindwa. Mimi nishamshindwa.
Si.
Mimi mtu wa fair play mwanangu.
Ah, wewe una mambo mengi.
Mimi sina mambo mengi.
Du.
Mimi mambo ya ajabu rafiki yangu. Au unaonaje?
Ah, yani mimi mwangu kushauri hivi. Da, mwangu mimi nashindwa kabisa. Yaani nashindwa kabisa kushauri. Unajua mahusiano haya.
Ngoja anapiga. Nimetoka ndio. Fine. Nimenona kununa ni mnunie nani? Ah, chai. Na njaa ndio. Umepika nani? Ah, nakuja basi. Nanga, nanga, nanga. Nanga. Nilikuwa na rafiki yangu Nanga hapa tunabadilishana maneno. Nakuja mpenzi wangu. Tunabadilishana